Kitabu cha Mhubiri sura ya 3 na ya 4. Ndiyo kanisa la Mungu, tumsifuni Yesu Kristo. Karibuni sana wapendwa mahali hapa katika kipindi chetu kizuri cha usomaji wa Biblia kwa njia ya sauti. Karibuni wapendwa, tunaendelea kusonga mbele na kitabu chetu cha Mhubiri. Wapendwa, pia unaweza ukatufuatilia kwenye ukurasa wetu wa YouTube pamoja na Facebook kwa jina la Jerusalem Family TV Mwalimu Petro na Evodia Mazwile. Ukiwa huko YouTube na Facebook utakutana na vitabu vyote vya Biblia na utakuwa unavisoma kwa sauti muda wowote na nyakati zote, na utaendelea kuimarika. Tusali tuanze rasmi siku ya leo. Kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Baba Mungu, tunakushukuru kwa sababu ya upendo wako ambao umeendelea kutusimamia. Tunaomba utuwezeshe kwa hekima yako Roho Mtakatifu tuweze kusoma neno lako na nguvu zako zitusaidie tunaposoma tuweze kuelewa na tuendelee kuwa imara katika jina la Yesu Kristo, tuseme amen. Karibuni sana wapendwa, tuungane na ndugu zetu wa Wedi Project tuanze rasmi usomaji wa Biblia kwa njia ya sauti. Kumbuka ni Mhubiri sura ya 3 na ya 4.
Mlango wa 3. Kwa kila jambo kuna majira yake, na wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu, wakati wa kuzaliwa na wakati wa kufa, wakati wa kupanda na wakati wa kung'oa yaliyopandwa, wakati wa kuua na wakati wa kupoza, wakati wa kubomoa na wakati wa kujenga, wakati wa kulia na wakati wa kucheka, wakati wa kuomboleza na wakati wa kucheza, wakati wa kutupa mawe na wakati wa kukusanya mawe, wakati wa kukumbatia na wakati wa kutokumbatia, wakati wa kutafuta na wakati wa kupoteza, wakati wa kuweka na wakati wa kutupa, wakati wa kurarua na wakati wa kushona, wakati wa kunyamaza na wakati wa kunena, wakati wa kupenda na wakati wa kuchukia, wakati wa vita na wakati wa amani. Je, mtendaji anayo faida gani katika yale anayojishughulisha nayo? Nimeiona tabu ambayo Mungu amewapa wanadamu, ili kutaabika ndani yake. Kila kitu amekifanya kizuri kwa wakati wake, tena ameiweka hiyo milele ndani ya mioyo yao. Ila kwa jinsi mwanadamu asivyoweza kuivumbua kazi ya Mungu anayoifanya tangu mwanzo hata mwisho. Mimi najua ya kwamba hakuna jema kwao kupita furaha na kufanya mema maadamu wanaishi. Tena ni karama ya Mungu kila mtu apate kula na kunywa na kujiburudisha kwa mema katika kazi yake yote. Najua ya kwamba kila kazi aifanyayo Mungu itadumu milele, haiwezekani kuizidisha kitu wala kuipunguza kitu. Nayo Mungu ameifanya ili watu wamche yeye. Yale yaliyoko yamekuwako, na hayo yatakayokuwako yamekwisha kuwako, naye Mungu huyatafuta tena mambo yale yaliyopita. Zaidi ya hayo, nikaona tena chini ya jua ya kwamba mahali pa hukumu upo uovu, na mahali pa haki upo udhalimu. Nikasema moyoni mwangu, Mungu atawahukumu wenye haki na wasio haki, kwa kuwa kuna wakati huko kwa kila kusudi na kwa kila kazi. Nikasema moyoni mwangu, ni kwa sababu ya wanadamu, ili Mungu awajaribu, nao waone ya kuwa wao wenyewe wafanana na wanyama. Kwa maana linalowatukia wanadamu linawatukia wanyama. Jambo moja lawatukia, anavyokufa huyu ndivyo anavyokufa huyu. Naam, wote wanayo pumzi moja, wala mwanadamu hana kitu cha kumpita mnyama, kwa maana yote ni ubatili. Wote huendea mahali pamoja, wote hutoka katika mavumbi, na hata mavumbini hurudi tena. Ni nani ajuaye kama roho ya binadamu huenda juu, na kama roho ya mnyama huenda chini? Hivyo nikaona ya kwamba hakuna jema kupita mwanadamu kuzifurahia kazi zake, kwa sababu hili ni fungu lake. Kwa maana ni nani atakayemrudisha tena ili ayaone yatakayomfuata baadaye? Mlango wa 4. Kisha nikarudi na kuona madhalimu yote yanayotendeka chini ya jua. Na tazama, machozi yao waliodhulumiwa, ambao walikuwa hawana mfariji. Na upande wa wale waliodhulumu kulikuwa na uwezo, walakini wale walikuwa hawana mfariji. Kwa hiyo nikawasifu wafu waliokwisha kufa kuliko wenye uhai walio hai bado. Naam, zaidi ya hao wote nikamwita heri yeye asiyekuwako bado, ambaye hakuyaona mabaya yanayotendeka chini ya jua. Tena nikafikiri amali zote na kila kazi ya ustadi, ya kwamba inatoka katika mtu kupingana na mwenzake. Hayo nayo ni ubatili na kujilisha upepo.
Mpumbavu huikunja mikono yake, naye hula chakula chake mwenyewe. Heri konzi moja pamoja na utulivu kuliko konzi mbili pamoja na taabu, na kujilisha upepo. Kisha nikarudi tena na kuona ubatili chini ya jua. Kuna mtu aliye peke yake, wala hana wapili wake; naam, hana mwana wala ndugu. Hata hivyo amali yake haina mwisho, wala macho yake hayashibi utajiri. Basi asema, ni kwa ajili ya nani nafanya kazi na kujinyima nafsi yangu mema? Hayo nayo ni ubatili, naam, ni taabu kubwa. Afadhali kuwa wawili kuliko mmoja, maana wapata ijara njema kwa kazi yao. Kwa maana wakianguka, mmoja wao atamwinua mwenzake. Lakini ole wake aliye peke yake aangukapo, wala hana mwingine wa kumwinua. Tena wawili wakilala pamoja, hapo watapata moto. Lakini mmoja aliye peke yake tu awezaje kuona moto? Hata ikiwa mtu aweza kumshinda yule aliye peke yake, wawili watampinga, wala kamba ya nyuzi tatu haikatiki upesi. Heri kijana maskini mwenye hekima kuliko mfalme mzee mpumbavu. Kwa maana kutoka gerezani alikuja kumiliki, naam, hata katika ufalme wake alizaliwa hali ya umaskini. Nikawaona wote walio hai waendao chini ya jua, ya kwamba walishikamana na huyo kijana, huyo wa pili aliyesimama badala ya yule. Hawakuwa na kikomo hao watu wake, hao wote ambao walikuwa juu yao. Lakini hata hivyo wale wafuatao baada yake hawatamfurahia. Hakika hayo pia ni ubatili na kujilisha upepo.